Ahakikishe wachezaji waliosajiliwa ndani ya klabu ya Yanga msimu huu wanarejesha ubora wao.
Na nilikwambia mimi sifa ya kocha cha kwanza kabisa ni hicho kwenye timu.
Ahakikishe wachezaji waliosajiliwa wakiwa kwenye peak performance kwenye timu zao walizotoka msimu uliopita wanarejesha viwango vyao na wanarejea kwenye ubora wao.
Ubora wao.
Unaona bwana eh?
Ndio.
Sasa hiyo ni moja ya vikao ambavyo vimeketi na moja ya majina yanayotajwa, my brother, moja ya majina yanayotajwa kurejeshwa kwenye form ili waanze kuwalipa Young Africans fedha ambazo aliwasajilia, Moussa Balla Conte.
Yule naye amekuwa kama mtalii siku zote, yuko nje.
Watu wanalia pale na Moussa Balla Conte kwamba ni most paid mchezaji ambaye alienda kusajiliwa, signing fee yake ili around
Almost B iko nakaribia.
karibia bilioni 1. Ngoma ilikuwa inaondoka ile kwa sababu ulikuwa una mvutano huku na huku, lakini jamaa hajulikani anacheza wapi.
Aha.
Au ni uwanjani umuoni, sasa hujui anacheza wapi, anakochezaga ni wapi. Kwa hiyo ameambiwa lazima wachezaji warudishe viwango vyao. Wanataka kama hata kama atatokea benchi kuwe kuna competence, yani lazima kuwe kuna ushindani wa namba. Moja ni Moussa Balla Conte arudi kwenye fomu yake, wananchi waanze kunufaika na sajili zake ambazo zimefanyika. Wanaondoka wanaenda kwa Lassine Kouma, one of the best magician. Haonekani leo, anaonekana wa kawaida.
Magical player.
Kwa ni mmoja wa wachezaji pia ambao wanatakiwa warejeshwe haraka sana, pamoja na Celestin Ecua. Ecua akiwa Zoman FC pamoja na ASEC Mimosas alikuwa tishio mno. Hata timu ya taifa ya Chad uliona aliwafanya nini Black Stars. Si unaona wafanya nini Ghana wale? Pita katikati ya watu wanajua anafanya. Lakini leo amekuwa papara ni nyingi, si ndio? Hana utulivu, confidence imeshuka. Kwa hiyo lazima wapandishwe viwango, tuanze kuiona ile Yanga. Nimesikia za ndani kwamba hata sio Max yazingatiwe sasa hivi, lazima wale wapigwe msasa wale waliokuja ili waanze kuenjoy timu ichanganye, kwa sababu Max Nzengeli tushamuona kwenye ubora wake, anajulikana sawa sawa.
Timu ichanganye manake. Anajulikana ubora wake.
Lakini hawa waliokuja ku add effort, hawa add effort, wanaotumika ni wale wale wa siku zote, kina Pacome wakiwa kwenye ubora, kina Max wakiwa kwenye ubora. Leo Mudathiri haya basi, leo Duke Abuya leo ameumia Mzize, watu wana struggle, sio?
Dathri, Duke.
Andy Boba Boel, yani lazima watu warejee kwenye form zao. Sasa Pedro Gonçalves amepewa hiyo kibarua pamoja na mwenzake Pedro Felipe wamepewa shughuli, na ndio maana wamebakisha pia kama kocha msaidizi namba 2 atakuwa ni Patrick Mabedi. Kwa hiyo wanafuliwa watu pale, wanaimarisha watu pale, tuanze kuona shughuli yao.
Tutaona. Kuanzia game ya leo nafikiri tutaona vitu.
Leo tunaweza leo tukaanza kuona wachezaji pia, lakini pia faida ambayo leo utaiona ukiangalia mechi ya leo bwana Kisiki ni kocha lile convoy la makocha ni jipya.
Leo tukaanza kuwaona wachache wachache. Wachache wanaanza kupata nafasi.
Kwa kila mchezaji atataka ku display ubora wake ili aweze kupata nafasi pia. Kwa hiyo nafikiri pia itakuwa ni mechi moja tamu. Tutasubiria kuona baadaye itakuwaje. Kwa hiyo ni masharti hayo. Ni masharti hayo.
Masharti hayo bwana, ndugu yangu, bidi ujiandae kweli kweli. So mchezo ukiwa kocha hapo lazima upatwe kwanza na mgagasi.
Watu wameweka hela wewe. Watu wameweka hela, watu wacheze.
Lazima upatwe na mgagasiko.
Watu wametia hela, watu wacheze.
Hawaoni vitu uwanjani.
Watu waone vitu, watu wametia hela. Watu wametia hela pale. Watu wametia hela kwa huyo Celestine kwa Simba alikuwa tayari ashamalizana naye. Ilikuwa ni swala la kuclear tu.
Washa washa.
Jamaa akaongeza mzigo akabeba. Balla Conte, Lassine Kouma, wote wanaotajwa hapo mnyama aligusa.
Lassine Kouma, Moussa Balla Conte.
Wote hao watu wameenda mapindu afu eti wanakaa benchi. Hasara kwa klabu, hasara.
Ni katika wakati ambao alienda kuwasajili anafikiria kwamba msitaki kuniaminisha wote watatu nimepigwa na nimetumia gharama kubwa.
Anaumia engineer, na engineer alisema kipindi ambako wamesajili wachezaji bora ni kipindi hiki. Anasema Yanga itakuwa na timu bora. Na ni kweli wachezaji wote waliosajiliwa ni superb. Labda mimi ukiniambia Andy Boa Boel, mimi ndo kidogo simwamini amini kwenye kipindi hichi miaka hivi karibuni.
Boba Boeli eh? Na inawezekana ni swala la muda tu kujaribu kuonyesha labda kwa sababu, lakini hata hivyo si yupo kwa mkopo eh?
Hapana, kwa sababu hata akiwa kule Sekhukhune yuko kwa mkopo. Yule kidogo ndo bado haja click. Ila hao wengine mimi ukiniambia baada ya Lassine Kouma, one of the best pure talent iko pale.
Edmund John.
Hebu wale wazao wamepatia. Hebu John Mashine, Chikola Mashine, wale wote wamepatia wale.
Shikola. Okay. Kwa hiyo ni swala la muda.
Swala la muda hapa washambuliaji. Lakini Dube sijawahi kusema kama ni mshambuliaji mbaya hata siku moja.
Dube, mimi hata huwezi kunikuta mimi namzungumza vibaya Dube Prince.
Sijawahi. Alafu ukitaka kujua kwamba
Kuna siku hapa mliulizaga swali nikawaambia achana kwanza na magoli, anafanya nini uwanjani?
Dube mchezaji hata anafanya nini uwanjani, hata kama hachezi
Magoli hayo ni kitu ambacho kinakuja tu. Yaani mzidi kuna hali akianza kufunga kijiamini basi shughuli imeisha.
kabisa.
Kwa Prince bwana anafanya kila kitu uwanjani.
Kuna kipindi hizi anapitia. Yaani ukitaka kujua hilo muulize beki yoyote kwenye ligi kuu.
Kwamba mshambuliaji gani hatari ambaye wewe unaogopa kukutana naye, anakuambia Dube. Kwa nini? Ile mikimbio yake, zile runs anazozifanya kwenye box pale anawavuruga sana.
Na ana uwezo mkubwa sana.
Na hata goli alilofunga Job juzi, Dube alihusika.
Kwenye assist mtumbadi msimu uliopita namba 9 wote alihusika kwenye assist nyingi yeye mara nyingi.
Yeye ndo aliassist sana. Kwa mimi ninachoamini Dube, confidence yake inarejea, atafunga magoli. Yaani mimi sijawahi kumkatia tamaa Dube.
Swala la muda tu. Ni swala la muda tu kwa Prince Mpumelelo. Swala la muda tu.
Alafu mtu anaumia akikosa magoli anaenda analia. Ujue kabisa kwamba ana mapenzi ya dhati na hiyo timu.
Juzi wakati anaomba sub kwa aingie Boyeli, alienda kukaa pale kwenye benchi kwa wachezaji, akachukua jezi akajifunika kichwani.
Alikuwa analia, si mimi niliumia sana.
Akawa amejinamia yani, nikasema kweli kuna wakati kwenye maisha kila kazi na changamoto zake. Kwa Prince naye hii ni changamoto yake kwenye kazi yake.
Yanga wanapaswa kumkumbatia.
Lakini pia ni hapo hapo inabidi pia nimpongeze. Unajua Kamwe amekuwa yuko bega kwa bega sana Prince.
Yeah, Ally Kamwe.
Huwa anampa kwamba ni push bro, unajua sema tu ni swala la muda. Kumbuka Prince wakati msimu uliopita anapitia wakati mgumu, baada ya kuanza kutupia aliulizwa hii zawadi unaipeleka kwa nani? Nakumbuka alichukua man of the match baada ya ile game nyingine akashinda, akaulizwa akasema naipeleka kwa my brother Ally Kamwe, amekuwa akinipush sana, naambia yes, yani fanya fanya unaweza.
An encourage.
Na of course nao nimerejea, namshukuru Mungu naanza kuscore.
Unaona eh?
Kwa hiyo ni swala la muda tu.
Sasa hiki kipindi ambacho wachezaji wanafaa vibaya, lakini unafahamu mchezaji yuko status yake nyuma ilikuwaje, alikuwa anafunga, alikuwa anasaidia vipi timu. Hata msimu jana Dube alikuwa na magoli mengi tu, 10 plus goals, si ndio?
Sana sana sana.
Na assist za kutosha.
Zaidi ya goli 13, kapiga zaidi ya goli, nafikiri goli 13.
Involvement zake zimefika hadi 17.
17 karibia 20.
Yeah, kwa hiyo sio mchezaji wa kawaida, na ninachoumizwa ni kuona mashabiki wanaenda kumwattack kwenye peji yake, wanamsemea mabaya na vitu kama hivyo. Mashabiki wa Yanga kipindi ambapo wachezaji wanapitia changamoto, wanapaswa kuwa nao karibu, hasa pale unafahamu background yake alivyokuwa Azam, alikuwa namna gani, ameenda pale Yanga ameenda kufanya nini.
Hawa watakuwa mashabiki wa hovyo.
So hizi ni nyakati ambazo anapitia saa hizi Mohamed Salah, so Liverpool na struggle,
Kuna mechi aliwekwa benchi akafuta picha zote za Liverpool.
alifuta ndio.
Futa kila kitu kwenye peji yake. Hataki mchezo.
Haya,
Mechi ya pili wakampanga kaanza.
Alexander Isak afungi, Hugo Ekitike,
Akutana na ukame wa magoli. Naye sasa hivi mambo yamebreak.
Benjamin Sesko wa Manchester United, watu wameweka hela nyingi, si ndio?
Mambo pesa nyingi sana, hamna chochote sasa hivi.
Huyo wa Arsenal, Victor Gyökeres leo anafunga, kesho afunga.
Kidogo angalau.
Kwa hiyo ni hali tu hiyo inatokea. So to me nafikiri Dube one of the best striker ambaye amewahi kupita kwenye ligi yetu.
Tulio naye kwenye taifa hili.
Kwa hiyo tumpe time, tuendelee pia kumuombea.
Na hilo David Pasco unajikumbusha kwamba hebu chukua picha ya Prince Dube alivyokuwa anawaua akiwa Azam, anawaua timu kubwa.
Hapo ni mtu mmoja mpole mno. Piga wote hawa, piga wote hawa Simba.
Hafunga magoli ya kideo, kila mmoja anasema huyu Prince.
Iko moja alimpigia Diarra mita 70.
Umeona hiyo, unaikumbuka eh?
Katikati ya uwanja ilikuwa ile.
Hivi kuna ile nyingine nafikiri alikuwa ametouch au Shikalo, kuna moja tena katika Azam tu mapema ile.
Aliwesha sana.
Ali mbali sana nakwambia, bonge moja la bunduki.
Ukitaka kujua pia watu walioteswa sana na Dube, muulize Aishi Manula.
Lile goli.
Pigwa sana za chembe zile. Yaani anakupigia pembeni kule na gula kushoto.
Prince yule ujue, Prince yule yani anatamani afanye mabalaa. Leo Prince kwenye box anadema dema kufunga.
Anakosa, maskini ya Mungu, touch inakataa, receiving inakataa.
Ndio maana analia kweli.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo naamini Prince Dube atawashangaza watu sana.
Watu wengi Tumemaliza, sisi tumesisitiza hilo. Prince ni swala la muda tu. Sasa watu wakasema mnampigia kampeni bwana Prince, hapana.
Ni swala la muda.
Tunamkubali, bonge moja la mshambuliaji. Bwana tutarejea hapa. Na tukirudi tunakwenda wapi ndugu yangu?
Mjua mimi. Sawa eh?
Mm.
Dube kwa namna ambavyo alikuwa anacheza mpira wake huko akiwa Azam, sijui naelewa.
Eh, eh.
Hata msimu jana baadaye alipitia mazonge, lakini baadaye alikuja akakaa sawa eh? Alianza kufumua watu magoli. Ashapiga hadi hat-trick yule pale. Unaelewa eh? Lakini juzi kakosa magoli mengi, watu mashabiki wa Yanga wanamkatia Dube tamaa.
Unajua tatizo la
Tena wanaongea maneno magumu mno. Mengine wanafika mbali wanasema Dube bwana, Yanga inabidi watafute striker mwingine, Dube aondoke.
unajua shida.
Lakini kwa moyo wangu wa dhati mimi naona Dube ni mshambuliaji hatari, hata kama afungi ndo anawavuruga sana mabeki, na Dube atafunga magoli sana. Wewe unawaambia nini hao wanaomkatia tamaa, hasa hasa mashabiki wa Yanga Afrika?
Mimi ninachosema tu asimkatie tamaa. Ila sasa Dube naye unajua shida iko wapi Dube? Dube alianza na Mungu. Sasa najaribu kuwaza huyo Mungu aliyeanza naye huyo aliyempa akafumua magoli 4 mfululizo yuko wapi? Amemwacha wapi?
Anaye
Anaye.
Sababu Mungu kila siku Mungu anatembea na Mungu.
Haiwezekani akawa na Mungu aliyempa magoli 4 double double alafu akawa anakosa.
Sasa kuna wakati unapita
Wakati mgumu unatokea.
Wewe unadhani ni mara ngapi Dude eti Dude Dube
Dube tena.
Dube.
anakosa magoli? Mara ngapi Dube anakosa magoli? Sio ya juzi tu.
Ndio.
Angalia mechi zilizopita. Magoli mangapi amekosa. Ndio maana unakuta Yanga wanakasirika, wana haki ya kukasirika. Kwa sababu kosa mara moja sio kosa, bali kurudia.
Kosa.
Na Dube alikuwa na hiyo style tangu mwanzo. Mimi nahisi kama anarogwa. Of course hatuwezi tukaongelea mengi, lakini kiroho, nikiingia kiroho in deep, kapigwa. Na mwanzoni aligundua kabisa kwamba hapa hii hali sio ya kawaida. Kama unakumbuka alikuwa anakosa kosa hivyo hivi. Si akaenda kuombe, akaenda kuwekewa mkono wa upako na mtumishi wa Mungu Apostle Boniface Mwamposa akamwekea mkono.
Du. Leo mbali leo.
Baada ya kumwekea mkono nini kilichotokea?
Aliwafunga Mazembe.
Tuseme nyeusi nyeusi nyeupe nyeupe.
Alifunga ugenini Mazembe wale.
Sasa alikunguta magoli mangapi?
Aliporudi kwenye ligi, akaanza kushinda kwenye ligi.
Alipiga moja ile. Ndo alisawazisha. Ndo baadaye ndo akaanza kushinda kwenye ligi. Ndio. Na sasa atarudi.
Sasa
Na sasa hivi atafunga. Atarudi kufunga magoli.
si mpaka akumbuke alikotoka.
Sasa wewe tulia wewe. Vitu vingine hujui. Tuachie hujui. Matumaini.
Umeniuliza habari za Dube na mimi nilikuwa nakwambia kwamba namkumbusha tu akumbuke, mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako.
Sasa wewe umeenda mbali.
Leo unamaliza namna hiyo.
Ondoke bwana.
Mkumbuke Muumba wako kisiki siku za ujana wako.
Jana wako.
Ukiona mambo yanaenda vibaya, mkumbuke Muumba wako.
Mungu wako.
Ukiona unafungwa ufungwa unakosa kosa magoli, mkumbuke Muumba wako.
Mkumbuke Muumba wako. Hiyo ni miguu.